Stefane anabadilisha uwanja kama sio kuutindua. Wow, pasi tamu kwelikweli, Mzize katika nafasi, Mzize! Oh! Fantastic save! Mustafa Mohamed ni hero, ni shujaa kwelikweli katika ardhi ya Zanzibar. Oh!
1v1 Clement Mzize akawa anamtafuta Mudathir Yahya Abbas, lakini alikuwepo Adolf Mtasigwa. Touch yake ni kama alikuwa anaupeleka mpira kwenye net, lakini Sudan boy Mustafa Mohamed ana clear na mguu.
Wanaondoka sasa, nafasi shimo lile pale na linatema. Stephane Aziz Ki! Oh! Fingertip save kwa mkono kama wa kichawi vile. Wow, wow. Ilikuwa ni hatari kweli kweli. James, look at that. How was that, James?
Clement Mzize ametengeneza nafasi nzuri kabisa, lakini ile flying diving save ya Mustafa inawanyima Yanga bao kwa mara nyingine tena. Kwenye mali ni Azam FC wanabisha hodi.
Kipre sasa anajaribu kucheza mpira umekwenda juu. Referee anasemaje? Ni goal kick.
Mzaliwa wa Abidjan, lakini kwao ni Ouagadougou.
Stefano ni yule yule Mohamed Mustafa yupo kwenye ubora mkubwa sana, ambia kile mtu wangu. Wow.
Hesabu nzuri, lakini alipo kwake kwa Mustafa ikawa ni rahisi kuupa mafuta na umeenda nje. On target ya tatu ambayo ni hatari, lakini golikipa yuko pale anakuambia kwamba hapa hakuna shati.
Joyce Lomalisa control anapiga cross ndani kule, ameufanya anavyotaka umetii. Joyce Lomalisa again again, ni Mustafa Mohamed, kamba ilikuwa inaenda hii, afana lek
No Amada, no problem. Joyce Lomalisa Mutambala, inawezekana ikawa ni mechi yake ya mwisho na wananchi, lakini kwenye ubora sahihi kabisa, ile inaitwa tip finger save, na Lomalisa anaenda kupima kifua chake kwenye bomba lile.
Pacome, nipe nikupe, wananchi wapate raha. Pacome Zouzoua anaichop pasi kumtafuta, oh, nafasi nzuri katika nafasi Mudathir Yahya, pasi bado Yao Kouassi anampunguza pale. Yao Kouassi, fantastic display. Yao anamwekea Mbappe wa Kindu, anaruka kiunzi kile, oh, mpira umevuka touchline. Nafasi nzuri ya Mudathir Yahya Abbas
Bado Mustafa anaonekana kuwa mali. Yanga ni kama wamewashika Azam FC. Pasi nzuri ambayo imetolewa na Pacome Zouzoua, pinpoint pasi ile, Mudathir Yahya basi akaireceive akaachia mkwaju. Nyota wa zamani wa Jang'ombe. Hii ni pasi nzuri ambayo ilitengenezwa kwa Mudathir Yahya basi shooting yake, lakini goalkeeper alikuwepo pale, anafanya save nyingine na kuwaweka salama Azam FC. Aliachia mkwaju kutaka kuwadhuru.
inawekwa ndani kule katika nafasi, oh, cheza golikipa Mustafa amewanyima nafasi tena Yanga kupata bao. Mustafa Mohamed kwa kikosi cha Azam, saves alizozifanya pengine anaweza kagombea man of the match. Mustafa Mohamed, for my opinion.
Yes, bado unaendelea kwa upande wangu pia. Kichwa kile cha Abdullah Bacca, lakini mguu wa pili ilikuwa ni foul ambayo aliifanya, iliwekwa kwenye nafasi Joseph Gede alitengeneza, ndiyo ambayo ilienda kuzaa ile kona, lakini pigo la kona kwenye ndani ya box aliruka juu askari Baka. Kumbuka ni askari